Niliamka asubuhi nikaanza kuosha vyombo kwa sababu bibi alikuwa very busy ana watch kipindi chake chenye anapenda sana. Nikaosha hapo vyombo nikitabasamu jinsi mpenzi wangu ananipenda kwa dhati na mimi lazima nimfurahishe. Yeye wacha aweke mguu kwa ingine, awatch TV na afurahie. Nilipomaliza kuosha vyombo, nikasema sasa ni wakati wa kumpikia mke wangu. Heri mimi nikae njaa, lakini mke wangu ale ashibe. Maana bila yeye sina mwingine na ninampenda sana kwa dhati. Ugali ndio hiyo nikapika vizuri kabisa, ugali ambayo mke wangu ataenjoy yeye peke yake, hata heri mimi na mtoto tukae njaa, lakini bibi afurahi. Basi nikaanza kubumba ugali yangu vizuri, nimwekee kwenye hotpot, na unajua bibi yangu anapenda kukasirika. Nisipofanya kazi mzuri atakasirika na atanifukuza. Then wakati wa kuserve chakula chake lazima niweke furaha kwenye uso wangu.